Baada ya takriban siku 12 za kuibua kampeni ya tunasimama na Bibi Pili, bibi mjane mwenye umri wa miaka 75 ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli ya kuokota taka za plastiki na kwenda kuziuza ili kutengeneza kipato chake cha kila siku. Hii leo Dost Media tumefika hapa katika maeneo ya Vingunguti Darajani kwa ajili ya kukutana na Bibi Pili na kuweza kukabidhi kile ambacho Watanzania waliweza kuchanga ama waliweza kutoa kwa ajili ya kumshika mkono Bibi Pili, lakini pia kuweza kusimama naye katika wakati huu ambao ni muhimu zaidi kwake yeye. Mimi ni Nyamguma Mahmud ambaye nitakuwa nawe hapa na nikukuongoza kuangalia ni vitu gani ambavyo tulivyoviibua, hali yake sasa imefikia wapi, lakini pia ni kiasi gani ama ni kitu gani ambacho Watanzania hii leo wamekuja kukitoa ama wamekitoa kupitia Dost Media Tanzania. Ambatana nami, nyuma kamera iko Baraka. Okay.
Baada ya kampeni kuanzishwa,
Okay.
Mm.
tulitoa lipa namba ya taasisi pale na tukaweka namba za simu kwa ajili ya wao kufanya maulizo yoyote, umeona, na tulitoa uhuru kwa watu ambao walikuwa wanataka kutoa vitu kama hivi Mtarawanje walivyofanya.
Mm. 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 Mm.
Tukawa tukawa tumesema tarehe 25 tutafika, ambayo ndo leo tutafika kwa ajili ya kile ambacho Watanzania walikitoa kifike kwa Bibi Pili.
Mm. Mm.
Kwa muda wa wiki hizi siku 12 hizi ambazo tulikuwa tumetoa fursa kwa Watanzania ambao waliguswa na wao kutaka kuchangia kwa Bibi Pili, Dost Media iliweza kukusanya karibu shilingi 413,000.
Mm. 413,000.
413,000 ambayo Watanzania walilipa kupitia kwenye lipa namba yetu, na leo tumeona ni bora tuje tukikabidhi kwa kiasi, na kwa tutatoa fursa sasa kwa wengine ambao watakaotaka kuja kwa bibi moja kwa moja kupitia ofisi yako ya serikali ya mtaa, basi waweze kufika moja kwa moja, na kama wataendelea kutoa kile chochote kile kitu wataendelea kutoa, huku sisi tukiendelea kutoa nguvu na hamasa zaidi kwa kila mtu ambaye atakayekuwa nacho kwa hivi vitu ambavyo vilikuwa vimebakia, ili viweze kufanyaje kukamilika kwa wakati.
Mm. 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 Kumsaidia bibi. Sawa. Mm. Mm.
Sawa, mwenyekiti ahakikishe au tuhakikishe kabisa.
Haya, na mimi nakukabidhi. Sawa.
Nimetumia
Kwa hiyo Bibi Pili Salehe na kukabidhi hela yako hiyo. Hawa vijana ulioanza nao ndio wameanzisha hilo jambo, wamekuona na wamekileta hicho kiasi kwa ajili ya kukusaidia.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru, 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 nashukuru,
Bado tunatoa wito kwa wananchi wengine ambao wameguswa ili kuja kuweza kukusaidia kuweza kumalizia ili jengo lako.
nashukuru, nashukuru.
Sawa?
Sawa,
Kwa hiyo sasa labda na wewe upate nafasi kuwashukuru au waliokufanya hili jambo na Watanzania kwa ujumla.
namshukuru sana, namshukuru mwanangu Safii, namshukuru sana, namshukuru na huyu baba aliokuja. Sina tatizo ambayo tatizo langu mmenipokea, mimi nashukuru, namshukuru na mwenyekiti wangu pia. Mwenyezi Mungu amjalie tumchague kama kawaida.
Amina.
Ila milango sina, madirisha sina, dude la choo lipo, choo ndo kila hata nikikipiga deki choo hakisamaniki.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Sawa.
Hilo ndo uchungu wangu. Pia na umeme ndani sina.
Sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie, Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu ambao awape upeo mzuri, awape imani nzuri. Mwenyezi Mungu huko kazini kwao wapewe cheo wote. Nashukuru sana.